Katika maisha tulionayo, kila kitu ambacho utamwambia Mungu akupe, Mungu atakachofanya kwanza ni kuhakikisha anakupitisha kwenye huu mchakato, kwa sababu Mungu ni Mungu atengenezaye faida, sio Mungu wa hasara. Hawezi akakupa kitu ambacho anajua baada ya siku mbili au tatu utakipoteza. Mungu huwa anataka kuwapa watu kitu ambacho anajua hawatakipoteza. Wakati wanaomba wanataka wawe wakubwa, mama yao anawaombea wana wa Zebedayo. Yesu aliwaambia, sikiliza, maombi mnayoyaomba ni sawa, lakini nyuma ya hayo maombi kuna gharama. Ili uweze kukaa kwenye kiti cha enzi namba moja, ni lazima ubebe msalaba nilioubeba. Manake usidhani mimi kukaa kwenye kiti cha enzi ninakaa tu kienyeji yenyeji, ipo gharama. Akamwambia mtaweza kunywea kikombe ni... Nasema hivi, usije ukatamani maisha ya mtu, hujui gharama anayolipa kuwa hapo alipo. Hujui gharama anayolipa hapo alipo. Kuna kauli moja, kuna rafiki yake mama mchungaji. Siku moja nimemfuata mama mchungaji ofisini kwake, nikiwa nimepaki gari nje ya ofisi yao, akaja dada mmoja tunafahamiana, akanisalimia, shemeji za siku, Bwana Yesu asifiwe. Akaambia, baba, na mimi naomba uniombee niolewe na mchungaji. Mama mchungaji alikuwa amekaa kushoto, siti ya mbele, akacheka sana, akamwambia usiombe kuolewa na mchungaji. Kuna raha yake, lakini kuna gharama lazima ulipe.